Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya wilaya ya Tabora. Wilaya ya Tabora inapatikana katika vipimo vya latitudi 4 nyuzi 52 na 5 9 ambapo ni kusini, na longitudo 32 29 na 33 00 mashariki. Eneo kubwa la wilaya hii lipo katika mwinuko wa mita 1000 na mita 1500 juu ya usawa wa bahari. Wilaya ya Tabora imezungukwa na wilaya za Uyui upande wa magharibi, kaskazini na mashariki. Upande wa kusini, Tabora inapakana na wilaya ya Sikonge. Wilaya inayo halmashauri moja ambayo ni manispaa ya Tabora, na hiyo ndiyo makao makuu ya mkoa wa Tabora. Utawala. Wilaya inazo tarafa mbili, kata 25, ambapo 13 kati ya hizo zipo mjini na 12 zipo nje ya mji. Wilaya inayo halmashauri moja tu yenye hadhi ya manispaa. Hali ya uchumi na maendeleo ya wilaya ya Tabora kwa sehemu kubwa unategemea kilimo, mifugo na biashara. Kilimo na mifugo huchangia asilimia 49 ya uchumi wa wilaya na biashara asilimia 28.5. Aidha, viwanda vidogo vidogo huchangia asilimia 13.01 na shughuli za ofisini asilimia 8.6. Wilaya inaendelea na jitihada za kukuza uchumi kwa kutekeleza mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, yaani MKUKUTA, kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali ili kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya mwaka 2025, malengo ya milenia ya MKUKUTA. Utalii katika wilaya ya Tabora. Utalii Tabora upo sana. Mfano, ukienda sehemu moja inaitwa Kapalapala, kuna makumbusho ya kaburi la David Livingstone, makumbusho ya Mtemi Mirambo, makumbusho ya Mtemi Isike na Tabora Zoo. Viongozi wa Tabora hawavitangazi hivi vivutio vya mkoa wa Tabora. Na hii ndiyo historia fupi ya wilaya ya Tabora, imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Poti na Safieli.